Uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kupitia kwa Fredrick Mwakalebela ambaye ni makamu mwenyekiti wa timu hiyo ameweka wazi pia, au niseme hili ni tamko sasa kutoka kwa uongozi wa klabu hiyo kuhusiana na Carlos Fernandez Carlinhos. Taarifa zake zimekuwepo sana, amekuwa akizungumziwa sana kuhusiana na majeruhi au kuhusiana na yeye kukosekana kwenye michezo mbalimbali ambayo Yanga wameicheza na yeye hakuwa sehemu ya kikosi cha timu hiyo. Lakini pia taarifa zake kuhusiana na kama amesusia kambi zilikuwa zikizungumzwa, lakini tumesikia kocha amethibitisha kwamba Carlos alirudishwa kwa sababu ya majeraha, aliweza kujitonesha wakati wakiwa visiwani Zanzibar. Kwa hiyo taarifa zake ziko hivyo. Sasa makamu mwenyekiti au uongozi wa Yanga kwa ufupi wameweza kutoa tamko kuhusiana na nyota huyo Carlos Fernandez na kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa kuhusiana na nyota huyo. Karibu sana nikufahamishe taarifa mbalimbali ambazo zimeendelea kuweza kunifikia kupitia hapa Voice Kitaa TV. Jiunge kwa kusubscribe kama bado hujafanya hivyo, au kama ni kwa mara ya kwanza umeanza kuifuatilia Voice Kitaa TV, lakini kwambie big up sana kama wewe ni mwanafamilia na umekuwa pamoja na mimi kila siku na kila wakati. Ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yote wa karibu yako, kwa pamoja tukaweza kufahamishana au kujuzana mengi zaidi ambayo yameendelea kuweza kujitokeza. Tufuate kwenye Twitter au kwenye Instagram ya Voice Kitaa TV, itakuwa ni mpango mzima, au hiyo ni ngumu, basi unaweza kunifuata mimi hapa kwenye Twitter na Instagram, natumia jina moja tu la Realboy Eva, ni REALBOY EVA, inasomeka Realboy Eva, itakuwa ni mpango mzima na hapo utajua ni vipi vipi. Sasa uongozi wa klabu ya soka ya Yanga wametoa tamko kuhusiana na Carlos Fernandez, mchezaji au nyota ambaye amekuwa akizungumziwa sana kwa hivi sasa, na hii ni kutokana na yeye kuwa nje ya uwanja, au Waswahili wanasema kwamba ni kama Carlinhos anacheza mpira wake nje ya uwanja kuliko ndani ya uwanja, lakini hao ni kwa sababu ya majeruhi ambayo yanamsumbua kwa hivi sasa. Nyota huyo alikwenda visiwani Zanzibar, lakini kilichotokea aliumia tena akiwa mazoezini, hivyo ikalazimika kuweza kurejeshwa tena hapa jijini Dar es Salaam. Kwa hiyo anaendelea na matibabu kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na klabu hiyo, lakini makamu mwenyekiti Bwana Fredrick Mwakalebela ametolea ufafanuzi, na hili inaweza kusema ni tamko la uongozi wa klabu ya soka ya Yanga kuhusiana na nyota wao huyo au kuhusiana na mchezaji huyo, mzungumzia Carlos Fernandez Mwakalebela. Wananchi wanataka kufahamu au wangependa kujua lipi tamko lenu kuhusiana na mchezaji huyo.
Na unajua Carlinhos alikuwa kwenye injuries na alikuwa kwenye injuries, kwa hiyo tulipofika hapa tena katika mazoezi ya siku ya kwanza tu, kwa bahati mbaya akatuonyesha sehemu ile ambayo ilikuwa ndio ilikuwa inaweza kurecover. Kwa sisi kama uongozi tukamruhusu aende. Kama alikuwa ni mchezaji ambaye labda amesusa, si tungeshatoa matamko sisi kama viongozi, lakini kama viongozi tunajua fika kabisa kwamba majeraha yale asingeweza kwenda kwa nakaa hapa, na akaweza kupata treatment ili aweze kuendelea na timu. Tunaamini kabisa kwamba msimu ujao tunapokuwa tunaanza raundi ya pili ambayo tumeshaianza na Prison, mechi zinazoendelea atacheza, lakini maneno ya mtaani huwezi kuyaachia ukaepukika nayo. Kuna wengine wanasema Sarpong anataka kuuzwa, unasikiliza. Wengine wanasema Senzo ameondoka, unawasikiliza. Lakini mwisho wa siku sisi kama viongozi ndio tunaweza tukatoa matamko ambayo ya kueleza kwamba wananchi wetu nini kinachoendelea. Lakini mitandao ya kijamii imekuwa ni mingi na imekuwa ikitoa taarifa ambazo si sahihi. Kwa mimi ningependa tu nitoe wito kwa wapenzi, washabiki na wanachama wa klabu ya Young Africans kwamba tuko vizuri kama uongozi, wachezaji wetu tunawatreat vizuri, na kama kuna taarifa yoyote basi tutakuwa tuko tayari kuweza kuifafanua kwa kupitia kwenye vyombo vya habari au kwenye application ya Young Africans.
Mwakalebela huyo makamu mwenyekiti wa Yanga, umesikia kile ambacho amekizungumza au umemsikia kwenye mazungumzo yake, na ameweka wazi lakini pia msimamo wa klabu. Akiongea mtu kama Mwakalebela, maanake ni kwamba wamezungumza uongozi. Kwa hiyo yeye ni mwakilishi na yeye ni makamu mwenyekiti wa klabu ya soka ya Yanga. Kwa hiyo ni sehemu ya uongozi. Hivyo unapomsikia yeye, maanake ni kwamba ni jambo ambalo limepitishwa huko na hadi linakuja kuweza kuzungumzwa, maanake ni kwamba wamejiridhisha vya kutosha. Hivyo Ndivyo ilivyo. Lakini Mwakalebela amekuwa akihusishwa sana kwenye matatizo, yani stories zinazohusu matatizo ya Yanga, utamsikia yeye akizungumza, na hili la Carlinhos tena tumemsikia akizungumza. Kwa hiyo nafikiri anayafanya majukumu yake vile ambavyo inatakiwa au vile ambavyo amekuwa akielekezwa. Sasa ligi kuu itarejea kama kawaida na Yanga ndio ambao vinara kwenye msimamo wa ligi kuu ya Vodacom Tanzania Bara wakiwa na alama zao 44 wakiwa wanaongoza msimamo, na tusubirie tuone, kwa sababu umesema kwamba msimu huu hawaachi kitu, yani kila ambacho kiko mbele yao watahakikisha wanakichukua. Ni kwa mujibu wa Yanga ambavyo wanasema kwamba msimu huu hakuna kitu ambacho kitakuwa mbele yao halafu wakiache. Kwa hiyo vilabu vingine pia vinavyokutana na Yanga vijiandae au vijipange vyema ili kuweza kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuweza kukabiliana nao au wanaweza kuweza kutoa ushindani. Carlos Fernandez pengine tu mtarajie kwenye michezo ya ligi kuu ya Vodacom itakapokuwa imeendelea, lakini pia tarajia mambo mengine mazuri na makubwa kutokea katika kikosi hicho cha Yanga chini ya kocha Cedric Kaze. Lakini nilimsikia wakati mmoja akizungumza au akinukuliwa, namzungumzia Engineer Hersi Said na kusema kwamba Carlos Fernandez ni miongoni mwa wachezaji ambao wapo kwenye mipango ya club, tena mipango ya muda mrefu. Kwa hiyo ataendelea kuwepo ndani ya kikosi hicho, na pia umesikia vitu vingi ambavyo vinaendelea. Big up sana kwa Zaruna Mwanajimba, anasema kwamba wachezaji kweli wanajitahidi sana, wachezaji 8 hawapo lakini wanafanya vizuri, hongereni, ndivyo ambavyo anasema. Alafu ananiambia mtangazaji pole, naona sauti. Haya, asante Zaruna Mwanajimba, vumilia hivyo hivyo hiyo sauti. Lakini pia big up sana kwa Mama Catherine, anasema kwamba Amina Yanga tunachukua. Haya ndivyo ambavyo ameandika Mama Catherine. Lakini pia big up sana kwa Boni Mkali kuendelea kuweza kuifuatilia Voice Kitaa TV kwenye taarifa zetu mbalimbali. Una nafasi ya kuweza kuacha maoni yako na mimi nikayapitia na kuweza kuyafanyia kazi kwa ukaribu zaidi. Nikukumbushe, ili kuendelea kufikiwa nazo taarifa hizi, basi jiunge kwa kusubscribe, ruksa kuweza kumkaribisha rafiki yako au mtu mwingine yeyote wa karibu yako. Usimnyime mwenzako taarifa, hafahamu wapi pa kuzipata, basi mwambie ni Voice Kitaa TV.
Kwani shida nini?
Wape salamu.